Na mtazamaji wa Akida Online TV, karibu sana kwenye taarifa yetu ya habari za kimataifa. Mimi naitwa Peter Ngereza, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, pasina shaka lolote, upate kusikia kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Mojawapo kati ya taarifa hizo ni taarifa inayohusu waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul ambaye amehitimisha ziara ya siku 2 nchini Nigeria kwa siku ya jana Jumatano. Lakini sambamba na hilo tunafahamu kule Hormuz nini kinaendelea, ambapo mashambulizi yamelenga yakishuhudiwa kati ya Marekani na Iran yakizidi kuenea katika maeneo mengi ya Mashariki ya Kati. Na kusihi kama huja subscribe, basi ingia sasa hapo chini, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Find a permanent end to the war which the U.S. and Israel began back on February 28th.
Mashambulizi yanaendelea kushuhudiwa kati ya Marekani na Iran yakizidi kuenea katika maeneo mengi ya Mashariki ya Kati. Jeshi la Marekani limetangaza kwamba limefanya mashambulizi mfululizo kwa siku 12 dhidi ya Iran, na huku pande zote mbili zikizidi kulenga miundombinu ya kiraia.
A threat to global shipping. Now, Rubio made the comments at a meeting of foreign ministers in Manila.
If you make a deal, if you sign on to an agreement and then you violate the agreement, the agreement's no longer valid. That doesn't mean you can't have a future agreement, but ultimately that future agreement will have to be judged on whether or not you're complying with the conditions. And that deal called for the opening of the straits, free and fair navigation. In fact, they were supposed to put out a statement to that regard a week and a half ago. And instead, on the day they were supposed to put out that statement, instead of doing that, they targeted and blew up or hit a ship. So we remain open to diplomacy. We remain open to working it out in a negotiated way. But right now, they don't seem to be serious about that. And so we're going to continue to protect shipping. We think other countries should join us in that endeavor. We don't need them to, but they should, because they're more impacted by it than we are. And at the same time, we are going to, when the opportunity presents itself, degrade their ability to target global shipping.
Na pamoja na hayo, kamandi kuu ya Marekani yenyewe imesema kwamba mashambulizi hayo yanalenga kuendelea kudhoofisha uwezo wa Iran wa kutishia mabaharia wa kiraia na meli za kibiashara katika eneo hilo lote. Lakini sambamba na hilo pia, kamandi kuu ya Marekani imesema tena kwamba mashambulizi hayo yanalenga kuendelea kudhoofisha uwezo wa Iran wa kutishia mabaharia kama ambavyo tumesikia wengine pia hasa wa kibiashara ndio ambao wamewalenga. Marekani ikiendeleza juhudi zake za kurejesha udhibiti wa mlango wa bahari wa Hormuz na kurejesha pia mtiririko wa kawaida wa usafirishaji wa kimataifa kwa njia ya bahari. Hapo awali, Rais wa Marekani Donald Trump alionya kupitia mtandao wa kijamii kwamba Washington itaharibu daraja moja au kituo kimoja cha kuzalisha umeme kila wakati ambao Iran itakaposhambulia meli katika mlango wa bahari Hormuz, iwe kwa kombora, rocket, drone au kwa aina yoyote ile ya silaha. Iran nayo imefanya mashambulio huko Bahrain, Jordan na Saudi Arabia. Waziri wa mambo ya nje Iran Abbas Araghchi yeye amesema nchi yake itafuata mkakati wa kujilinda kwa jicho kwa jicho, yaani jicho kwa jicho, akiongeza kuwa uchokozi wowote dhidi ya Iran ikiwemo mashambulizi ya miundombinu yatajibiwa vikali. Tambue pia mashambulizi ya anga ya Marekani yanaendelea licha ya juhudi za kidiplomasia kuonyesha dalili finyu za mafanikio. Maafisa wa pande zote mbili wameendelea kushikilia misimamo yao kuhusu mzozo wa njia hiyo muhimu ya majini kwa usafirishaji wa nishati duniani ambayo bado kwa kiasi kikubwa imefungwa kutokana na mashambulizi ya Iran. Kabla ya mashambulizi hayo ya hivi karibuni, waziri wa mambo ya ndani ya Iran Eskander Momeni alitembelea Pakistan ambayo ni mmoja kati ya wapatanishi muhimu sana katika mzozo huo, akilenga kufufua juhudi Za kidiplomasia. Hata hivyo, haikubainika wazi ni makubaliano gani mapya yangeweza kufikiwa ili kumaliza vita hivyo ambavyo katika kipindi cha hivi karibuni vimegeuka kuwa mapambano ya kudhibiti. Mashambulizi yanaendelea kushuhudiwa kati ya Marekani na Iran yakizidi kuenea katika maeneo mengi ya Mashariki ya Kati. Hivyo ni vita vinavyohofiwa kudhoofisha zaidi uchumi wa dunia na kupandisha bei za mafuta wakati Marekani ikielekea katika uchaguzi katikati ya muhula. Lakini tunajuzwa kwamba huko Ukraine kwamba mashambulizi hayo yalilenga maeneo ya kampuni ya Wildberries kusini mwa Urusi siku 4 tu baada ya drone ya Ukraine kusababisha moto mkubwa kuua watu wanane katika kituo cha kampuni hiyo kilichoko nje ya Moscow. Ukraine yenyewe imeshambulia kwa drone maghala ya kampuni kubwa za biashara ya miundombinu nchini Urusi kwa mara ya pili ndani ya wiki moja, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yeye akiishutumu kampuni hiyo ya biashara kwa kusaidia kulipatanisha jeshi la Urusi na vifaa vyake. Wildberries ndiyo kampuni kubwa zaidi ya biashara mtandaoni nchini Urusi na mara nyingi hulinganishwa na Amazon ya Urusi. Katika miezi ya hivi karibuni, Kiev imeongeza mashambulizi yake ya kulipiza kisasi dhidi ya Urusi.